Yeah, kama uko hapo una mtu, pia mimi sina mtu and nataka mtu mwenye ako serious na mtu anajua Mungu one na mtu mwenye hawezi nitendea kitu kaa hiyo, and that is me nitamsupport for everything atahitaji, that is, yeah. And I'm serious because I need a wife. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Kevin.
Unaitwa Kevin. Kevin, umetoka wapi?
Ngong.
Wewe ni msee wa Ngong. Haya, nyumbani ni wapi?
Laikipia.
Wewe ni msee wa Laikipia. Uko na miaka ngapi?
Niko na 27.
Uko na 27 years.
Ukipata kale kazuri chukua.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasaa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa wangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukamwacha hapa na esho, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. So ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kevin.
Unaitwa Kevin. Kevin, umetoka wapi?
Ngong.
Wewe ni msee wa Ngong. Haya, nyumbani ni wapi?
Laikipia County.
Eh?
Laikipia County.
Wewe ni msee wa Laikipia. Laikipia, wewe ni tribe gani huko? Laikipia watu wa gani wanapatikananga huko?
Mimi ni Mkikuyu.
Wewe ni Mkikuyu. Sasa bro, uko na miaka ngapi?
Niko na 27.
Uko na 27 years. Sasa fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox?
Because I'm just looking someone serious, nataka mtu serious na mwenye tunaweza anza life na yeye na mwenye hana jokes. Then mtu mwenye anajua Mungu. Yeah.
So uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
Almost one year.
One year. One year bro, hapo umesema unakaa wapi?
Ngong.
Unakaa Ngong. Hapo Ngong hujaiona tu kademu kanapita ukafanya asks?
Sijai juu sijai kuwa interested juu kuna mwenye nilikuwa na yeye na venye alinifanyia ilimake kwanza ni cool my mind kuinbox nikitaka mtu serious. Yeah, kama uko hapo una mtu, pia mimi sina mtu and nataka mtu serious.
Fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata dem mwingine asirepeat the same same mistake.
Wa, it's hard, it's a big story. That huyo dem mwenye nilikuwa na yeye, that is ilikuwa like ilikuwa in a marriage that time. And that is nikaenda job Mombasa. Juu that time nilikuwa na work na gava. And that time akabeba vitu zangu zote za nyumba, and the time yenye nilikuja kurudi nikapata ashaenda na ashaenda na vitu zangu za nyumba. Kwa hivyo ili make nikakuwa msick for that is. And for that is nikasema sitawahi get in a relationship tena. Kwa hivyo nikiona I'm just looking someone serious mwenye tunaweza anza maisha. Yeah.
So ilikuwa lini maybe?
Ilikuwa almost 2020. Yeah.
So unasema ulienda Mombasa kikazi,
Yeah, nilienda Mombasa kikazi.
ukarudi ukapata amebeba vitu, na mlikuwa mmekosana ama alibeba tu?
Hatukuwa tumekosana. Yeah.
Alibeba tu bure, mtu uache tu mtu kwa nyumba abebe vitu aende kama hamjakosana.
Okay, for that time nilienda for well time. Nilienda time kubwa sana. Yeah.
Ulienda ukakaa sana na mlikuwa mna communicate?
Yeah, tulikuwa tuna communicate, then alikuwa bado anakuja Mombasa. Yeah.
So unasema hiyo kitu ilikupiga mpaka ukaja ugonjeka?
Yeah, ilinipiga butwa because sikuwa expect anaweza fanya kitu kaa hiyo. Yeah.
Guys, maze ni kumoto, subscribe. Nasikia venye Kevo anasema. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Okay, nataka mtu mwenye ako serious na mtu anajua Mungu one na mtu mwenye hawezi nitendea kitu kaa hiyo, and that is me nitamsupport for everything atahitaji. That is, yeah. And I'm serious because I need a wife. Yeah.
Uko serious unataka bibi?
Yeah. Nataka bibi.
Guys, maze, mnasikia venye Kevo anasema. Kama uko hapo nje, umesikia qualification, unataka ni connect na Kevo, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesenda maze, nimeona Kevo ameweza ni connect na yeye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
No. Yeah.
Hauna jambo lolote?
For now sina, but I'm just looking someone serious. Kama uko hapo na unataka mtu serious, tumia mserious. Naweza furahi sana nikipata mtu. Yeah.
Haya, any message to your ex yule alibeba vitu?
Labda nimwambie Mungu ambariki na penye pote atawahi pita asiwahi fanyia mtu mwingine kama hivyo alinifanyia. Yeah.
So asiwahi fanyia mtu venye alikufanyia.
Yes. Yeah.
Guys maze, unasikia venye Keva anasema, kama uko hapo nje nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.